Hello guys, welcome to Young Zippy Show. Remember to subscribe, like and share and comment guys. It's me Young Zippy TV Show. Today I'm not happy. I'm not happy at all. So guys, for those wale wenye walienda wakashambulia Levyne, Levyne alishambuliwa unknown people, with unknown people, ni kama wajui, wakachukua stand yake, wakachukua kamera. It's like mtu hatakangi kuona unaendelea, mtu anataka kurudishe nyuma. Walishambulia mtoto wa wenyewe, wakamchapa, wakamuumiza, ni kama ameumia sana, wakamuingiza ndani ya matope, maji chafu, ni kama ni masewage. But remember you people, your days are numbered. Hata mwenye aliwatuma, hata kama hamkutumwa, mmechukua vitu za wenyewe. Ona sasa mmeumiza Levyne. Levyne ameumia na alikuwa tu kwa interview yake. Remember your days are numbered. Usidhani unaibia mtu wewe uende kuishi maisha mazuri, uende kuishi bila shida. Hizo ni mashida. Zile shida zenye Levyne anapitia zote, hizo mashida unazibeba unazipeleka kwako. Zile stress zote anapitianga, hizo stress zitarudi kwako. Yaani ni kama mtu anakukosesha amani, hataki kuona ukiendelea. So guys, Levyne ameumia. Unaona mtoto wa wenyewe amewekwa ndani ya matope. Angalia hiyo video vile amewekwa ndani ya matope, anashambuliwa, yaani hana amani, analia tu, lakini Mungu tu anawaona. But hopes wale wenye walichukua hiyo kamera, mtarudi, mtarudishwa tu, mtarudi, Mungu tu anajua. Ama mwenye aliwatuma mkuje kuattack Levyne, siku zenu, siku yako itafika na pia wewe utaattackiwa, utaattackiwa more than yenye umeattack Levyne. Mwenye hamtakii mema, yenye unamwombea mabaya yatakurudia yote, kwa Mungu ndiye anajua kwa kila jambo. Levyne, tunakuombea quick recovery, upone, uendelee na kazi yako. Hopes vitu zako zitarudi na uendelee na kazi yako. Guys, subscribe to my channel, like my channel, share my video. At least munipost nifike 1K subscribers. Continue supporting me by subscribing, share my video ndio nipate subscribers. At least hata mi nisonge nifike 1000 subscribers na mtabarikiwa. You goons, your days are numbered. Msidhanie mkiiba mtabaki vizuri na wengine wateseke.